Refresh.
Tuko bado kwenye dunia ya watu wa filamu, tuko nao na tunatamba nao, na this time around bana, tuko na mdada ambaye ana confidence ambayo mimi binafsi naipenda na anapenda at least nipate hata ka confidence kale kadogo nikachukue niishi nayo.
Wewe una haujikubali?
No, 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 hujanielewa. Pengine kulingana na the way alivyo, watu walitegemea labda angekuwa dhaifu, labda angekuwa mtu wa kujificha, kuja nini.
Kwani ana shida gani?
Kuna ile sitaki kwenda huko, hana shida, lakini watu wanavyoonekana labda tumekuwa tukiwa watu wakibody shame watu wengi ambao wenye unene sana au wembamba sana, ni kitu ambacho mara nyingi kinaonekana inatakiwa iwe hivyo kwamba ukishakuwa labda mnene sana au mwembamba sana.
Kwani ana tatizo gani? Hana shida.
But anyways, Love tuko naye hapa na tulipata nafasi ya kuzungumza naye kwenye ule usiku wa kusikiliza album ya The Godson ya Mario.
Mario, yeah, listening party ya Mario, The Godson. Yeah. Mara nyingi mimi nimekuwa nikikutana na Love kwenye event tofauti tofauti, lakini mara nyingi nimekuwa nikimuona yuko mwenyewe. You understand?
Okay.
Na sijai kumuona hata akiwa pengine na kabebi, na ka boyfriend na nini na vitu kama hivyo.
Okay.
So watu wanajiuliza sana maswali mengi. Love vipi, yuko kwenye mahusiano? So tulipokutana naye sisi tukambana, tukamtaitisha kutaka kufahamu.
Okay.
Vipi? Baby yupo?
Okay.
No.
Kwa nini?
Basi tu. Haiko kwenye priority zangu kwa sasa.
Nini ambacho kiko kwenye priority yako kwa sasa?
Career yangu na kukuza career yangu.
Kwa Love kabisa uko kwenye mahusiano na wala haufikirii.
Muulize meneja yangu analijua hilo, kaniambia kabisa. Meneja yangu.
Juma.
Oh.
Masuala ya mahusiano amenikataza meneja.
Bado mdogo, you children.
Kwa nini?
Children, children.
Ana udogo gani huyu?
Anasoma. Kuna kozi anaisomea mpaka akimaliza hiyo kozi ya UDJ ndio ataanza mahusiano. Kwa sasa hivi mwacheni.
Sawa. Pengine labda uko tayari kwa ajili ya kuwa kwenye mahusiano. Vipi mwitikio wa watu kwa pengine kuja kukutongoza na nini kukutaka? DM
Na wakataa.
ila zipo za kutosha.
Yeah.
Love unawakataa kabisa kwamba sikutaki, niache na mambo yangu.
Kuonyesha kwa ushahidi.
Nionyeshe ushahidi. Tunaangalia DM hapa. Love anasema anawakataa watu wanamtongoza DM, kwa hiyo tuko hapa kushuhudia DM.
Tena mastaa wakubwa wanamtongoza.
Ah, bwana Juma wewe.
Bongo Flava.
Ah, Juma bwana.
Na ipo siku nitawataja, wanataka kuniharibia mtu mwani msanii wangu.
Okay. Hello Love, mambo? Poa, nani? Mr. Flani hapa, mami. Ah, Mr. Flani yupi? Sijui kama unaweza kunipata kwa urahisi, ila mimi naomba tuwe marafiki hususan wapenzi.
Majibu.
Nimeolewa, asante, bye. Poa basi. He.
Oh, matata. Matata.
DM ya Loveness wa Jua Kali iko moto, iko hot kama warembo wengine wote ambao wanadhania kwamba wanapata DMs nyingi, watu wanaimbisha, watu wanabubujikwa na hisia kali, na yeye huwaga anawakataa, anawatolea nje.
Kabisa. Yes, of course tumeamua kupita kidogo kwenye DM ya Love Jua Kali kuona kwenye messages sehemu tofauti tofauti za mawasiliano kuona ni kweli watu wanakuja DM au wametujaza au wametupanga tu.
We. Na anawakataa.
Lakini pia tunatamani kufahamu kama yeye anavyodai kwamba muda pengine labda ni bado wa kuwa kwenye mahusiano. Anadhani muda upi ambao utakuwa sahihi kwake kuingia kwenye mahusiano na atahitaji mwanaume mwenye vigezo vipi?
Okay.
Wewe unataka mwanaume mwenye sifa zipi yani ambaye anakutazama sasa hivi hapa? Yaani ajiandae akiwa na sifa zipi kwa ajili ya kumpata Love?
Apumue tu.
Apumue tu.
Wa ubavuni.
Okay, unadhani upi ni wakati sahihi wa kuwa kwenye mahusiano?
Meneja yangu kashakwambia.
Kwamba
Nikimaliza shule.
Masha, mambo vipi?
Kama kawa, niko poa kabisa.
Poa. Umeisikiliza albamu ya Mario. Nataka nisikie kutoka kwako. Ni wimbo gani ambao umekuwa pendwa kwako? Umependa ngoma gani?
Zote ni nzuri na nimezipenda sana, kwa sababu zote zinanigusa mimi. Naona kama leo kaniimbia mimi na mme wangu.
Akuimbia wewe?
Na mme wangu.
Ah ah. Inaonekana ndugu yangu kwenye uba ulilopo sasa hivi ni hatari. Love, umeona?
Nimeona.
Wewe vipi ndugu yetu?
Eh?
Wewe vipi?
Nachukua notes kutoka kwa Damasha. Naomba past paper.
Nataka kufanya mpango Love awe mke mwenzangu kama vipi?
Kwa Mose Iyobo? Kwa Mose Iyobo?
Ndio.
Love, uko tayari?
Mke mwenza kanitaka mwenyewe ataniweza.
Utamuweza?
Yeye atanikaia na mimi nitamfunika na
Mimi nachomba kizungu.
Tumejitoa out lakini sio kwamba tuko wenyewe. Tuko na wana ambao wanahakikisha sisi siku ya leo tunaonekana vyema, tunasikika fresh na kila kitu kinakuwa poa.
Okay.
Anaitwa Rama Private, au sio bwana? Lakini pia tuko na Jacob Sound, yeye anahakikisha kwenye swala la sound kila kitu kiko poa kabisa. Mashavu ya kutosha pia ni kwa mchizi kichizi, lakini pia director Eze ndo editor wa show siku ya leo. Juma Dere ndo dereva wetu siku ya leo.
Kabisa.
Ametusaidia sisi kututoa out kwenye swala zima la usafiri. Bwana, tukutane tena kesho hapa hapa on Wasafi TV. Africa's watching. I go by the name Chaga OG, the most handsome boy presenter. Ukiniita handsome boy like Chaga, utakuwa hujakosea.
Wewe. Wewe.
You feel me?
Wewe.
Tumejitoa out leo.
Sawa, Kyla Medi, bye bye.
Refresh. Refresh imeletwa kwako na Vodacom. Vodacom, pamoja tunaweza.